Wagwan, marafiki zangu wa Nova Recap, hii ya leo ni nzito sana. Itakufundisha jambo kubwa katika haya maisha. Tafadhali tega sikio lako hapa tujifunze pamoja. Na pia napenda kuwashukuru wale wote ambao mnatazama, mna like, mna share na mna comment video zangu. Hii ni moja ya comment ambayo imetufurahisha sana mimi na timu yangu. So tumeona tuiposti hapa kwenu kwa namna ya kuappreciate jitihada zenu. Asanteni sana. Katika haya maisha ya mahusiano, ikitokea mwanaume amepata tatizo, halafu akamuomba mwanamke wake amsaidie kwa kulala au kufanya mapenzi na mwanaume mwingine wa aina yoyote ile kwa lengo la kumsaidia mwanaume wake, au mwanamke mwenyewe akaamua kwenda kulala na mwanaume mwingine kwa lengo la kumsaidia mwanaume wake, asilimia kubwa hayo mahusiano hayatadumu tena. Lazima kuna vitu vitapungua na kupelekea kuvunjika kwa hayo mahusiano katika namna moja au nyingine. Sasa ngoja tuone kwa mfano halisi katika hii filamu ya leo. Hawa ni ndugu wa tumbo moja. Huyu mkubwa jina lake anaitwa Blaze na huyu mdogo aliyevaa suti hapa jina lake anaitwa Kobe. Hapa kaka mkubwa Blaze anamkabidhi ndugu yake dokumenti za umiliki wa kampuni na anamwambia kuanzia hii leo kampuni yangu na mali zangu zote zitakuwa chini yako. Kobe akauliza, imekuwaje brother? Mbona wanikabidhi mimi kila kitu? Kaka mtu akamwambia nduguye, madaktari wamesema kwa huu ugonjwa basi sina muda mrefu wa kuishi. Naona ni heri nifanye mambo yote nikiwa hai ili nitakapokufa nife kwa amani kabisa. Nduguye akapokea dokumenti za kampuni, lakini kaka mtu akamwambia, nina jambo moja ndugu yangu, nataka nikuombe tusaidiane ili hata nikifa basi nife kwa amani kabisa. Najua mimi ndiyo sababu ya tatizo ulilonalo. Ulipokuwa chuo nilikupeleka kwenye madangulo ambako ukapata huo ugonjwa uliokufanya kubaki tasa mpaka hivi leo. Hili jambo nalijutia sana maishani mwangu. Kobe akamwambia kaka yake, ah brother, hilo usijali, limeshapita, hamna haja ya kuliwaza tena. Kaka mtu akasisitiza, Kobe, wewe ni ndugu yangu tena nakupenda sana. Ninaomba kama utaridhia, kulikoni mke wako kwenda kupata mtoto nje, basi ni vyema mtoto apatikane kutoka katika damu yetu. Kobe, nipe nafasi nimpatie ujauzito mke wako, na najua Kobe huyu mtoto utampenda tu. Kobe akaitika, bro, unasemaje? Kobe, tazama mimi kaka yako nina watoto watatu mpaka sasa hivi. Miaka michache ijayo watu wataanza kuwa na mashaka na pengine mkeo akajaribu kutoka nje ya ndoa ili kutafuta mtoto. Sasa kabla hajafikia hivyo, ni heri ujauzito aupate kupitia mimi. Hivyo itakuwa ni damu yako kupitia mimi. Tafadhali ndugu yangu. Kaka mtu anachomaanisha ni kwamba anahitaji kumpa ujauzito shemeji yake kwa kuwa ndugu yake ni tasa, hana uwezo wa kutia mimba. Sasa ili kudhibiti mke asije akaleta mtoto kutoka nje na kulinda damu yao, ni bora kaka mtu amtie mimba shemeji yake. Mambo hayo. Kobe ili swala lilikuwa ngumu kidogo kumwingia akilini, lakini akafikiria itakuwaje kama kweli mke wangu akaamua kwenda nje ya ndoa akaniletea mtoto ambaye si damu yangu kabisa. Si ni bora tupate hata mbegu za brother wangu hapa? Basi jamaa alipoondoka pale akaenda kutafuta namna ya kumwingia mkewe ampe hiyo idea ya mke kuzaa na kaka yake. Mkewe huyu jina lake anaitwa Nancy. Kobe akaanzia mbali sana, akamwambia mkewe, natamani tupate mtoto ambaye atakuwa ni alama katika maisha yetu. Sihitaji mtoto wa kuadopti, nahitaji mtoto atakayeishi katika tumbo lako. Anamueleza haya huku akiwa ameshika zawadi mkononi mwake, anampatia mkewe. Anafanya hivi vyote ili mradi tu jambo lake likubaliwe na mkewe. Sasa baada ya kumwambia tu, mke akacharuka kweli kweli, sitaki na sitafanya kabisa huo upumbavu. Yaani ni kama vile ugonjwa wa kaka yako unakuharibu na wewe pia. Kobe, nisikilize, sitalala wala kufanya chochote kile na shemeji yangu. Sitaki kabisa huo upumbavu. Ninakupenda wewe tu Kobe, hebu nielewe. Babe, nafanya hivi vyote kwa sababu mwenye tatizo hapa ni mimi. Sitaki wewe uonekane mgumba mke wangu wakati una uwezo wa kubeba mimba. Yule ni brother wangu na mimi pia nimeridhia, na pia mtoto atakaa tumboni mwako bado atakuwa damu yako. Mke akaamua kuondoka kabisa, hataki kusikia habari za kulala na shemeji yake ili kupata mtoto.
Usiku ulipofika, Kobi amekaa kitandani hapa, usingizi hakuna kabisa. Anawaza, brother wangu akifa, huyu mwanamke ipo siku ataniletea mtoto kutoka nje, alafu itakuwa dharau zaidi. Ni heri azae na kaka yangu tu. Hii mada ya mtoto ikawa gumzo. Wanapokula wanajadili kuhusu kupata mtoto. Jamaa akirudi kazini, mke anamkumbatia mumewe, lakini mada ni ile ile. Kobi mpaka amepoteza hamu ya mkewe. Tamaa yake ni kupata mtoto kabla brother wake hajafariki dunia. Sasa wakiwa wamekaa hapa, mke akamwambia mumewe, Kobi, nimejaribu kukuonesha namna ambavyo hili jambo sio zuri, lakini naona mwenzangu hata uoni. Sasa nimekubali kaka yako amebakiza muda mchache wa kuishi na haiwezekani kutumia njia za hospitali, zitachelewa. So inabidi kutumia njia ambayo ni natural tu. Kobi akafikiria sana, maana hapo kashajua njia iliyobaki ni mkewe kuvumbulana na brother wake. Lakini jamaa akajitia matashtiti kwamba ataweza kuvumilia huo uchungu. Sasa mke na mume wamekubaliana wapate mtoto kupitia shemeji mtu. Hapa sasa ndiyo mchezo unaanza kunoga kama tui la nazi kwenye chai. Wanandoa hawa wakaenda nyumbani kwa Blaze, shemeji mtu, wakazungumza naye kwamba hii itabaki kuwa siri yetu sisi watu watatu tu, hatakiwi mtu mwingine yoyote yule kujua kuhusu jambo hili. Siku iliyofuata jioni, Blaze akamwambia nesi wake ya kuwa kesho usije kazini, nitakuwa na mgeni hapa nyumbani. Nesi huyu jina lake anaitwa Uche. Anampenda sana bosi wake. Muda wote anampa moyo na matumaini ya kwamba hatokufa bali ataishi, lakini ndio hivyo, bosi alishakubali hatima yake. Wakati mwafaka ulipofika, usiku wa giza la mapema kabisa, Kobi na mkewe Nancy wakafika nyumbani kwa kaka yake. Mrembo bado anamwambia mumewe, babe, still tuna nafasi ya kubadili haya mawazo kabla hili halijafanyika. Lakini Kobi tayari alishaadhimia kutimiza hili swala, ili mradi tu wapate mtoto. Mke akaingia ndani ya nyumba, wakiwa chumbani akamsaidia kaka mtu kutoka kwenye wheelchair na kumpandisha kitandani. Sasa wakawa wanaulizana, tutumie pombe au vipi? Mke Nancy akagoma. Hapana, itaharibu afya zetu, lakini nafikiri tuzime taa. Jamaa na yeye akadakia, ya, ni kweli tuzime taa. Hatutakiwi kuweka kumbukumbu zozote zile kuhusiana na hili tukio. Nancy mke wa mtu akainuka na kwenda kuzima taa, kisha akarudi kitandani kuianza safari ya kuvumbulana na shemeji yake tena wakiwa gizani. Jukumu likafanyika kwa masaa kadhaa. Walipomaliza kila mtu akavaa nguo zake na kuondoka. Sasa tendo la ndoa huwa alimwachi mtu salama, ufanye kwa kupenda au sio kwa kupenda. Hata wale makahaba wanaojiuza kuna namna tu lazima wanaathirika na kile wanachokifanya. Siku iliyofuata tunamuona bibie Nancy akiwa amekaa pale peke yake, anajifikiria kwa kile kitu alichokifanya, anaona kabisa sio sahihi.
Umeniumiza moyo wangu walia, ndani ya ndoa yetu moto umeungua. Shemeji si mgeni, ni ndugu wa damu, lakini mapenzi yamechagua njia ya giza. Oh mama, kwa nini kunidhalilisha? Kwa nini kunivunja ndani ya nyumba yangu? Mapenzi haya si kama nilivyodhani, yameacha kovu lisilofutika.
Kidogo mumewe akaja hapa, babe, I'm sorry and nashukuru ili swala limeshapita mke wangu, tusubiri tu matokeo sasa. Mke akamwegemea mumewe kumaanisha ya kwamba ndiyo tupo pamoja mume wangu katika hili. Sasa huku nyumbani kwa kaka mtu Blaze, Nancy akaja kazini, ameenda kubadilisha mashuka. Anaona kabisa shuka za leo zinanukia harufu tofauti na aliyokuwa ameizoea kila siku. Lile swala likamkera huyu nesi, akawa amechukia fulani hivi. Blaze akanotice lile swala, sasa akamuita na kumuuliza, naona umekuwa kimya, tatizo nini mpaka uwe hivi? Saa hakuna tatizo, lakini saa siri yako itakuwa salama na mimi, wala usijali. Bibie alimwambia hivi kwa sababu tayari alishagundua kuwa jamaa siku ya jana amefanya mapenzi na mwanamke, na kwa hii hali yake kufanya mapenzi kunatumia nguvu nyingi, hivyo ni kama vile anazidi kujipunguzia siku za kuishi duniani. Mwezi mmoja ukapita, Nancy anapima mimba, anagundua kuwa mimba haikuingia. Sasa hili ni balaa. Akaja kumwambia mumewe hapa, babe, hakuna mimba bado. Kobi akaona da, sawa, Mke wangu usife moyo, huenda kuna mahali tumejichanganya tu hapa, na ndio maana haujaweza kupata mimba. Kobi alipotoka pale akaenda kuonana na kaka yake, akamweleza ya kwamba mimba haikuingia, sasa tunafanyaje brother? Ndugu hawa wakazungumza na wakakubaliana wajaribu tena kwa mara ya pili, huenda mimba ikaingia. Sasa Kobi alipotoka kuzungumza na kaka yake, si ndio akaenda kumwambia mkewe. Mke aligoma kweli kweli. Babe, hapana, hapana mme wangu, unataka mimi niwe mwanamke wa namna gani? Sitaki, nitabaki najichukia mimi mwenyewe, sitaki kabisa Kobi. Kobi akamshawishi mkewe kwa siku kadhaa akalale tena na kaka yake mpaka mke akakubali. Basi siku iliyofuata mrembo Nancy akaenda tena nyumbani kwa Blaze. Safari hii alipoulizwa vipi, tuzime taa au inakuwaje? Mrembo akajibu, nahitaji taa iwe oni kwa sababu tukizima huenda tunapunguza chance ya kupata mtoto. Blaze akamwambia hiyo ni imani tu, ila kwa kuwa umependa basi hamna shida, wacha tuiache taa hivyo hivyo. Mke akasaula nguo zake tayari kwa kuvumbulana. Hiyo ikawa mara ya pili. Siku iliyofuata nesi wa Blaze amefika tena kubadilisha mashuka, anakuta tena kwa mara nyingine shuka zimechafuka na harufu isiyo ya kawaida. Nesi akajua tu kwa huyu jamaa ameshiriki tena tendo la ndoa. Alipotoka nje akamkuta bosi wake na akamwambia, bosi, kufanya mapenzi ni hatari kwa afya yako, haipendezi kabisa. Blaze akamwambia nesi wake, usijali, nafanya hivi kwa madhumuni maalumu. Nesi akaamua kuondoka, ila moyoni mwake anasikia uchungu sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndiyo mchezo wa kuvumbulana kati ya mke na shemeji yake ukazidi kuendelea, kote huku wakitafuta mtoto. Na tena leo wakajikuta wamejisahau, wamelala kabisa mpaka asubuhi. Hey, mchezo unaanza kukolea nazi. Kwa aibu shemeji mtu akasema, nashangaa upo hapa mpaka sasa hivi. Mke akajibu, nilikuwa nimechoka sana jana ulini. Mrembo akajishtukia, akaishia hapo hapo. Jamaa alipogeuka kumwangalia mrembo akaona bora amalizie tu. Jana ulikuwa vizuri sana. Ulikuwa vizuri zaidi ya siku nyingine zozote zile, mpaka umenichosha jamani. Shemeji mtu akaamua kuondoka, maana anaona kabisa hapa tunaweza kuzalisha kitu kingine tofauti na malengo. Alipotoka tu Nancy akaanza kujiongelesha mwenyewe. Jana ulikuwa mtamu. Ulikuwa mtamu zaidi. Ulinifanya nifike mbingu ya 9. Next time nahitaji unipe zaidi na zaidi. Huu mchezo sasa unaanza kuvuka mipaka. Mke aliporudi kwa mumewe, jamaa anambusubusu ili apewe chochote kile, hata kigoli kimoja tu. Ila sasa mke anadai amechoka, hawezi kutoa mchezo. Hey, maji yamelowana huku. Hali ile ikaanza kumwathiri mwanamke. Akikaa peke yake anaanza kukumbuka namna anavyofanywa na shemeji yake, ile mikito, miemko, midondoko, mikimbio, milio. Binti anapandisha stimu akiwa peke yake sebuleni. Sasa akiwa zake kileleni, si mumewe akaingia, anamkuta mkewe anajipapasa huku anatoa sauti za utamu, akamstua, babe, babe, we babe. Mke akashtuka, jeez, hey, nilikuwa nakuita, vipi? Mbona upo kimya na unaonekana uko hivyo usoni? Babe, unajua nilikuwa nafanya hili zoezi jipya la yoga na ndio maana linanichanganya sana, linaisaidia kuku. Mume akadakia, babe, nimekuja kukuaga tu, naenda kwanza kazini. Haya mambo ya yoga tutazungumza nikirudi. Mume akaondoka. Mke akajua kabisa kuwa hapa kuna kitu kinanisumbua ndani ya mwili wangu. Basi wala hakupoteza muda, akavaa nguo chap, akaenda nyumbani kwa shemeji yake, anaenda akapewa utamu aliozoea. Sasa leo wakafanya wakapitiliza tena hadi asubuhi. Nesi alipokuja kufanya usafi ndani ya chumba, si ndio akawakuta wamelala kitanda kimoja. Akaamua kutoka nje asiwasumbue. Walipoamka mke akavaa nguo zake na kuondoka. Ila alipofika hapa sebuleni, nesi akamsimamisha akimuuliza, hivi wewe mume wako anajua hiki unachokifanya? Bibia akamwangalia kisha akamwambia, kama unataka kuitunza kazi yako, funga domo lako. Nancy akaondoka. Muda huo huo bosi naye akaja. Nesi Uche alipouliza, mbona unalala na mke wa ndugu yako? Si ni heri ungetafuta mwanamke mwingine huko nje? Blaze akamwambia nesi wake, nafanya hivi kwa sababu maalumu. Basi bosi akamsimulia nesi wake ishu nzima jinsi walivyoipanga, lakini akamwambia hakikisha hausemi hili jambo kwa mtu yoyote.
Sasa nesi tayari anajua, kwa hiyo siri imeongezeka mtu mwingine anayeijua. Nesi kazi yake ni kufua mashuka kila wakati mke wa Kobi anapokuja kulala na shemeji yake, lakini ndani kwa ndani moyo wake unamuuma kweli kweli. Siku moja mke alipokuja kufanya mapenzi na shemeji yake, shemeji akauliza, mara zote nikilala na mwanamke tu huwa anapata ujauzito mapema sana, lakini kwako tumefanya mapenzi mara nyingi sana, ila nashangaa mpaka sasa hivi hujashika mimba. Vipi, una uhakika una uwezo wa kubeba mimba? Mke alipoulizwa lile swali akakasirika sana, akainuka anaondoka, ila akasimama akamjibu shemeji yake, kama unanihisi sina uwezo wa kubeba mimba, basi twende hospitali tukapime. Kisha akaondoka zake. Siku iliyofuata Kobi akakutana tena na brother wake, wakaongea juu ya kukosa mtoto, ila mwishowe wakakubaliana kwamba huu mchezo wa shemeji kulala na mke basi ufike mwisho, kwa maana wamejaribu kuitafuta mimba na imeshindikana. Basi ndugu hawa wawili wakakumbatiana kumaanisha kwamba kuanzia leo jambo lao liishie hapo, japokuwa mke hakupata ujauzito. Kobi akarudi nyumbani kuongea na mkewe na akamwambia kuwa najua imeshindikana kupata mimba, huenda kaka yangu nguvu zake za kuzalisha zimeisha kutokana na ugonjwa wake, lakini basi tutajaribu kwa namna nyingine tu, hata kuadopt mtoto tumlee hapa nyumbani. Mke na yeye akakubali hivyo, lakini kumbuka mwili wake tayari ulishazoea mapenzi aliyokuwa akipewa na shemeji yake. Baada ya kumaliza kujadiliana tu, siku iliyofuatia mke si akaenda tena kwa shemeji yake, tena akiwa amevaa nguo za mtego mtego kabisa. Blaze akamuuliza, wewe umekuja kufanya nini hapa? Mke akamwambia, shemeji, nimekuja hapa kupata huduma yangu, na leo nipo katika siku zangu za hatari, mwili wangu unawaka moto na nahitaji kupata huyu mtoto. Blaze akamwambia shemeji yake, nisikilize, tulishafunga hili swala la mimi na wewe kufanya mapenzi, na pengine nguvu zangu za kuzalisha zimepungua na ndio maana ushiki mimba. Shemeji Nancy wala hakusikiliza hilo, akaanza kumfungua jamaa nguo zake. Mchizi alikataa mwanzoni, ila mapenzi ni mapenzi tu. Mwishowe akamwambia, hii tukifanya iwe mara ya mwisho, upate usipate mimba, sitaki kukuona hapa. Jamaa akaichapa tena ile kitu ya mke wa ndugu yake.
Mapenzi haya si kama nilivyodhani, yameacha kovu lisilofutika.
Wagwan, hii ni sehemu ya kwanza. Tunaona licha ya Blaze na ndugu yake kukubaliana kusitisha mpango wao wa kutafuta mtoto, bado Nancy mke wa Kobi anaendelea kwenda nyumbani kwa kaka mtu, anaenda kulazimisha kufanya mapenzi ili mradi tu apate mtoto. Sasa itakuwaje huko mbeleni? Je, atafanikiwa kupata mtoto? Na vipi Kobi akija kugundua kuwa mkewe alienda tena kwa kaka yake na akafanya naye mapenzi kinyume na makubaliano yao, atajisikiaje? Baki hapa hapa, part 2 inakuja mapema sana. Wagwan.
Je, mapenzi ni tamaa au ni laana? Je, kiapo chetu kilikuwa hewa? Nimebaki na maswali moyoni na picha zisizofutika kichwani, lakini nitainuka, nitajiponya, hata kama maumivu ni makali. Nitayachoma machozi yangu kuwa nguvu na kujenga upya roho yangu.
Naam, nimeamua. Unajua kuna wakati mwanaume hufika mwisho kimawazo na kuona kuendelea kusubiri ni aina nyingine ya kujiua polepole.
Lakini uso wako hauna furaha ya bwana harusi. Unakuwa kama mtu anayekwenda vitani kulipiza kisasi.
Kwenye hii dunia kuna muda mwanaume hafanyi maamuzi ili apate furaha, but hufanya maamuzi ili asionekane mnyonge. Hivyo basi mimi sitaki kuonekana mnyonge, na katika hili sitaki sherehe, sitaki makelele aina yoyote, kwa sababu mimi ndio ninayeoa na si dunia.
Maneno yako yana uzito ambao macho yako yanajaribu kuuficha. Lakini yote kwa yote nimekuelewa na nina imani swala lako nitalifanyia kazi kama ambavyo wewe umetaka.